Kwani kama barabarani hapo unapita wapi?
Sasa mimi nyumba yako sijaizoea Makarobo. Mimi nikajua huku ndo niko naingia uani.
Yaani mwanaume una kilanga wewe. Ina maana wewe siku zote mpaka unapita kwa nyumbani usipajue kweli wewe? Angalia wanu wanapita kugonga wakikuumiza je?
Mimi nikajua kabisa huku ndo uani Makarobo.
Sasa wewe kutuma utoke nani kama sio kilanga na kielele.
Mimi nilijua huku ndo nafanyeje, niko naenda uani.
Hata kama hujakalili njia sio kiivo. Na wewe mwanaume una kilanga, siku zote nakwambia usio unatoka toka nyumbani. Haya unajifanya wewe unatembea kiguu na njia mzururaji, matokeo yake unapotea njia, unapita kuparamiwa na vibaka. Haya wamekuumiza, faida ya nani?
Makarobo, hapa kwako hapa mimi sijapazoea. Unavyonifokea hivyo unasababisha na majirani wote wajue kwamba wewe tayari ni mbaya wangu.
Haya ndio, kwa hiyo wananichamba. Mimi naongea hivyo kwa kukuonea wewe huruma. Hapa mwisho wa siku umeumia, utasikia mama Karobo kashaanza tena kumtesa Bakarobo, basi kamuumiza. Kumbe uzembe wako mwenyewe Bakarobo na kukataa. Na kukataa, sitaki uzembe wako wa kipumbavu.
Ina maana unaendelea kunichamba, si ndio? Basi nisamee mimi. Mimi ndo nimekosea, si badala ya kuingia ndani naenda barabarani, nisamee.
Yaani mwanaume una kilanga wewe, mwanaume uelewe. Kila siku unaongea swala la
Makarobo takufumua matayo wewe. Toka.
Yaani yeye wewe nakuchukia wewe nyau wewe.
Mchukia nani? Kwani sijui nifanye jambo gani ili unielewe?
Nakuchukia nyau uelewe wewe.
Yaani kila kitu ninachokifanya kwako ni kibaya. Haya nimepata pale tatizo. Baadaye uniambie pole mume wangu sijui ni kila siku kila kitu ni gubu. Nakwambia hivi nikitoka kwenye maisha yako Makarobo utanikumbuka.
Kwa kelele, kelele, kelele.
Mimi sawa. Sawa.
Matatizo ya kujitakia. Matatizo ya kujitakia. Hivi unajua kipafu huoni? Kilichokufanyia upita barabarani unapita kulandalanda nini kama sio kilanga kunitafuta mimi ubaya kwa majirani?
Mama Karobo nisikilize, nimekwambia hivi nyumba yako sijaizoea. Ungetuacha kule kule, mbona tulikuwa tuna enjoy tu. Natoka naenda kuongea na wazee kwenye kahawa, narudi nyumbani, sipati matatizo yoyote. Haya angalia umeniambia sijui kwenye mwanangu mwenyewe anasema nyumba libovu. Libaya. Na tukitoka kwenye maisha yako utatukumbuka wewe.
Tena nitakuja kutimua. Wewe unalo libovu unalo. Unalo. Unalo jumba libovu. Tena kelele. Marufuku kusikia kauli yako. Eti lijumba libovu. Wewe unalo. Hiyo familia yako, dada yako yenyewe jumba kama huu hana. Huu ndio jumba wangu mimi nimenunua mimi kwa pesa zangu. Kwa hiyo inatakiwa utulie kama moja.
Nikikujibu tena niite kinyangala.
Hapo panya kabla hujanijibu wewe ni kinyangala tena cha maonyesho.
Hujafa hujaumbika, ipo siku atakukuta na wewe.
Na wewe uko unakuweka nitakupa jina wewe. Wewe Azam TV burudisha kwa wote. Na wewe huni ndio unakusumbua wewe. Unataka kupita kupu yangu kutafuta wanawake una lolote, malaya mkubwa wewe.
Nigiza fura mbele ya mwanangu, ila nayopitia machungu. Leo hayaoni macho yangu na pepesea. Unataka kujua ukweli juu upofu wangu, na kwa nini mama kupendi mwanangu. Najua unayopitia machungu utaelewa.
Waziri, wewe Bladi. Wait mwanangu, wait.
Niambie Bladi.
Babake. Oh. Hivi tulichokiona ni ile kofia kweli au tumejaji tu maamuzi ya haraka?
Oh mwanangu, mimi mpaka dakika hapa sielewi. Haiwezekani tumkute na ile kofia ambayo sisi umetuadhibu. Mimi siamini mwanangu. Ile kofia ile itakuwa ya mizimu au ile mzee mchawi.
Kwa mwanangu tunafanyaje sasa? Shajikanyaga tayari.
Mwanangu, mimi sielewi. Sikia mwanangu, mimi sasa hivi nataka niache hii kazi. Hii kazi imeshanichosha. Cha msingi mimi nataka nitafute familia nikae nayo nitulie mwanangu. Sitaki biashara hizi kabisa yani.
Ha? Wewe ni mafuta. Yaani matukio kidogo hapo na kunya kunya tena. Nishakwambia mara ngapi? Acha uoga, hizo ni ajali kazini tu mboi. Wewe ushakula shilingi ngapi kwenye ile kofia afu mwanangu unakunya kunya sasa wewe ni oe nini? Wewe ndio mzee wako unakuja unataka kuja kuoa, unataka kuja kumuoa nani?
Mwanangu, naikumbuka ile pesa siku ile nilikuwa nazungumza nayo pale. Mimi ile pesa nataka niweke ndani. Maana hii hali ishakuwa mbaya.
Sikia. Mbona mwanangu na stress sana. Ushapiga kitu?
Sijapiga mwanangu.
Ndio shida unakunya kunya mboi.
Ipo, zipo.
Tu vingine una boost hii kidogo.
Poa tu mzetu. Maana sielewi, shavuruga mwanangu.
Ndio vitu vyako. Hamna muoaji hapa. Wewe tuondoke bwana.
Zujat, nimefurahi sana.
Yaani katika siku ambazo umenifurahisha leo, nina furaha kiasi kwamba natamani kulia, natamani niendelee kucheka, natamani nirukeruke, yani kila kitu natamani nifanye. Sasa naona kabisa mwanga wa kakaangu huu hapa, anaenda kuona. Zujat, kazi nzuri. Umpata machozi. Sijui hata nitakupa nini.
Hamna shida Kibanio. Yaani ili ni jambo la furaha sana kupata machozi. Haikuwa kazi rahisi.
Loi, nimekuita hapa kwa kitu kimoja. Unajua nimekaa nikafikiria haya mapenzi mbona kama siyaelewi. Yaani ili tujue kama tunapendana kweli, maana kadri siku zinavyoenda mimi ninavyojua upendo unakuwaga unapungua. Kuna mwingine upendo unapanda, mwingine unapungua. Kwa hiyo mimi nimekuita hapa leo, nataka tufanye kitu ili kila mtu agundue kwamba wewe anampenda mwenzake kwa kiasi gani. Yaani nataka tufanye tuoneshane upendo kwa vitendo.
Asa bebe yangu Fasheni, wewe unajua kabisa jinsi gani mimi nakupenda. Alafu kuna kitu ambacho wewe ukijui. Mimi nina upendo mkubwa sana kuliko hata wewe. Yaani mimi ndo naongoza kwa kukupenda wewe, lakini wewe upendo wako mdogo. Nalijua hilo.
Na ndio maana nikakwambia leo tutapendana kwa vitendo.
Hakuna cha kupendana kwa vitendo. Yaani ukiangalia kabisa kwa hali ya kawaida, Roy na Fasheni, nani ana mapenzi ya dhati? Wote atajua ni Roy tu. Fasheni huwa ni mgaigai. Upendo wako mfupi, yaani inamaanisha mdogo.
Mimi nimekuwa mgaigei leo. Sasa sio shida hiyo. Nakwambia leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Yaani leo ndo tutajua kwamba wewe unanipenda au haunipendi, wewe unaniigizia unampenda Bakarobo.
Usima ni Bakarobo kajaje hapa kipenzi changu. Tunaongea mimi na wewe. Huo wivu sasa umeanza.
Sio hivyo, lazima nikwambie ukweli, na ndio maana nakwambia sasa hapa tuende hatua kwa hatua, macho kwa macho, vitendo. Ngoja nitafute chochote kitu hapa.
Sasa chochote cha nini?
Mimi nataka hapa, ninachotaka kukifanya, yani kama wewe unanipenda, nataka ufanye kitu hiki. Ulie kwa ajili yangu mimi na mimi nilie kwa ajili yako wewe, ili tuone ya kwamba atakayelia sana na akatoa machozi ndo ambaye ana upendo mkubwa kwa mwenzake. Yaani hapa tunalilia mapenzi, tunalilia upendo.
Sasa Fasheni kipenzi, mimi nakulia wapi na wapi jamani? Umeona hii sura ya kulia?
Najua hiyo sio sura ya kulia, lakini ukitia nia ya kwamba una mapenzi ya dhati na mimi, mbona utalia? Lakini kama hauna mapenzi ya dhati na mimi, hauwezi kulia.
Kusema kweli sura yangu sio ya kulia. Ila kwa sababu nakupenda na nikuridhishe vile ambavyo wewe unapenda. Okay, niko tayari.
Hakuna shida. Hakuna shida. Aha. Iki hapa.
Asiki cha nini?
Nataka tufanye ulie, atakayejaza machozi humu atakuwa akashinda. Yaani ukijaza wewe ni umeshinda, lakini ukijaza mimi nimeshinda. Na hapo ndipo nitakapogundua kwamba wewe hauna mapenzi ya dhati na mimi.
Asa bebi wangu Fasheni, hivi unafikiri hichi kikopo kuna machozi mimi ya hapa mpaka kajaza humo? Wewe ushie kulia ukajaza humo?
Mimi nitalia na nitajaza, na hiyo ni kwa sababu nakupenda, lakini na wewe ukilia ukajaza machozi humu, huo ndio upendo wako.
Huo ni uongo. Mimi sidhani kama naweza nikalia akajaa humo.
Uongo tena.
Sasa mimi nakupenda. Sasa nikilia afa ikawa haijai itakuwaje?
Sasa ndio nitajua kwamba unipendi.
Yaani hata kama ndo hayajajaa, na maana bado nitakuwa mimi sikupendi, si ndio?
Hamna, sijamaanisha hivyo. Yaani namaanisha ambaye labda hata kama sipojaa lakini yakawa mengi kushinda mwenzake, umeshinda au nimeshinda.
Haya, fine, ngoja tuone, tujaribu kama atajaa.
Sawa. Unaanza mimi au wewe?
Anza wewe kwenye kulia.
Hapana. Anza wewe. Mimi najua nitakushinda, wewe anza wewe. Anza wewe.
Yaani mimi kwa sababu mimi nishaja mimi bingwa, lazima chozi litoke. Ila ningependa wewe ndio uanze.
Hapa hakuna bingwa. Yaani hapa ni hakuna bingwa. Anza wewe. Mimi najua nitakushinda, nakupenda. Haya, haya, anza wewe.
Haya, kazana baby, kazana. Kazana utashinda. Wow. Umeshinda. Jamani. Yaani umeshinda ni mengi. Hongera.
Nimeshinda wapi?
Umeshinda, umebubujika machozi kama umepigwa. Au kuna mtu kakupiga?
Kwa umeridhika.
Hapa nimeridhika sasa. Maana umeshinda na machozi ni ya kutosha na umejaza kifuniko.
Ila kipimo chako cha kujua kama anakupenda ni cha ajabu. Yeye tu unatoa na machozi bila sababu jamani.
Unajua kila mtu aga anakuwa na njia zake tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi niliamua kuja na njia hii hapa kujua kipimo chako cha upendo ni kipi. Kwa hiyo nimejua wewe umeshinda. Wewe ni mshindi. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya mimi kuendelea eti ya kwamba na mimi nijaze. Sema hata mimi ametoka lakini basi tu yanatosha. Haya, wewe ushakuwa mshindi bana. Umeua.
Ngoja nipige kama makofi.
Ngoja niweke kwanza machozi. Hongera.
Mimi sitaki bwana.
Pole. Hapo naona umelia, pengine hata kichwa kinaweza kikakuuma. Tukitoka hapa nikakununulia hata headaches. Pole sana.
Headaches. Mimi najua utaniambia tukitoka hapa nikakununulie chips na kuku na Pepsi ya baridi, kumbe headaches mimi hata sitaki.
Aya, nitakununulia hiyo chips na kuku na Pepsi, alafu nitakununulia na hiyo headaches kwa ajili ya kukata maumivu ya kichwa. Umelia sana umpata kuuma.
Ndio hivyo.
We mwanamke mpambanaji sana shemeji. Yaani aisee Zujat, ulikuwa upo wapi wakati wote tunahangaika? Ingekuwa tushamaliza kila kitu, ungekuwa tangu mwanzo ushemeji, tungekuwa tumefika mbali sana.
Huwezi kujua bana kibanio, Mungu ana makusudi yake.
Lakini kweli shemeji, ya Mungu mengi eh.
Ni kweli Zujati, mimi nikupe hongera yako kusema kweli. Kwa sababu sisi wote tulikuwa tunahangaika tunapataje machozi ya Makarobo. Lakini mmoja ukapata kiwepesi zaidi. Da, kweli Mungu mkubwa. Ila kwa sababu tushapata machozi ya Makarobo, hapa hamna kingine kilichobakia. Ni moja kwa moja tuende kwa mganga. Na kwa kuwa wenzetu hapa hawapo, tutabidi tukapitia na wenzetu tukaenda kwa pamoja ndio vizuri zaidi.
Hilo halina shida.
Kwa sababu jambo la wengi linakuwa na baraka pia. Kwa hiyo tuwapitie wenzetu kutoka hapo tupitie na njia mweupe pale tulivoagizwa na mganga, tufike kwa mganga moja kwa moja mali mambo mengine yaendelee. Na imani Baba Karobo ataenda kuona jamani. Da.
Kwa kweli.
Bila kuchelewa jamani, maana sasa sifiche, nina nguvu zote mwilini. Yaani nguvu zimenijaa. Unajua kuna muda mtu unakata tamaa unasema itakuwaje? Itakuwa vipi? Lakini hapa yani nina nguvu zote. Twendeni jamani.
Jamani twendeni sasa.
Haina shida.
Sawa, mmeniletea vile vitu vyote nilivyoagiza kwa ajili ya kumtibia Baba Karobo ili aweze kupona macho yake. Lakini kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani hilo mganga?
Unajua siku zote ukilogwa na aliyekuloga akiwa kafariki, tatizo hilo haliwezi kupona kamwe.
Unamaanisha nini mganga kusema hivyo? Ina maana kakaangu hawezi kupona?
Namaanisha kwamba yule mganga aliyemloga kakaako tayari kashafariki.
Mganga amekufa kufa vipi sasa mganga? Amekufa?
Alimpa masharti Mama Karobo na Mama Karobo alienda kinyume na masharti hayo.
Asante Mungu.
Alimpa dawa akaifukia katika nyumba yako na akampa masharti, wakati anafukia dawa hiyo asionekane na mtu yoyote yule, lakini yeye alionekana na watu, na kuna mengine mengi tu aliyakosea.
Kwa hiyo mganga, unamaanisha kuwa kaka yangu hatopona kwa sababu mganga aliyemloga amefariki?
Hapana, kuna chaguzi moja. Nitawapa dawa. Dawa hiyo Mtaichanganya na mkojo wa Mama Karobo.
Mkojo?
Baada ya kuchanganya, mtamkamata Mama Karobo, mtamfunga mikono nyuma, kisha mtachukua ule mchanganyo, mtampaka katika macho yake. Baada ya dakika 5 mtamwacha aende, na baada ya siku 3 Mama Karobo atakuwa kipofu na Baba Karobo atapona.
Kweli mganga?
Na mkizingatia hayo bila kukosea, mtaimarisha usalama wangu pamoja na Baba Karobo.
Mganga, mkojo wa Mama Karobo tena. Yaani kama machozi tu ametusumbua kiasi kile. Huo mkojo tutaweza?
Mke wangu, hata kama imetuchukua muda mrefu au ugumu kiasi gani kupata machozi ya Makarobo, hata ili pia tutahangaika nalo, lakini tuhakikishe tunapata huo mkojo ili Baba Karobo apone.
Au masharti yenyewe ni madogo jamani. Mnaonaje tukaenda tukafanya haraka haraka ili Bakarobo apone? Twendeni, hayo tunayaweza. Mbona ni mambo mepesi kabisa, mkojo.
Okay, sawa mganga. Mimi nikuahidi tu kitu kimoja. Mimi na timu yangu yote tutahakikisha tunafanikiwa hilo jambo. Na tukishafanikiwa basi tutakujuza. Naamini kila kitu kitaenda sawa.
Kweli hayo masharti mganga wala hata sio magumu. Tutahakikisha tu tunakuletea hivyo vitu ili mradi Baba Karobo apone.
Basi sawa, kwa kuwa mmekubaliana, mnaweza kwenda.
Naona mambo yanazidi kuwa magumu. Hasa sijui tutafanyaje na tutawezaje kuvipata hivi vitu viwili. Kama mnavyojua, kupata kitu cha Mama Karobo ni kazi moja ngumu sana. Tutatumia njia gani na tutafanya kitu gani ili kuweza kupata mkojo wake?
Ni kweli Kibanio ulichoongea, lakini hata mimi hapa ninajaribu kufikiria tawezaje kupata hiyo vitu, na shida kubwa ni mkojo tu basi. Tukipata mkojo wake kila kitu kitakuwa fresh.
Jamani, mbona kama tunapoelekea hili zoezi ni gumu sana. Tumetoka kwenye machozi. Mkojo. Hivi mkojo wa Mama Karobo tunaupateje? Kwa sababu ninashindwa kuelewa ni mbinu gani ambayo tutatumia kupata huo mkojo.
Jamani, mimi nina wazo. Mnaonaje Kibanio aende akaongee na kaka yake kuhusu hili swala? Kwa sababu Kibanio yupo karibu sana na kaka yake. Alafu isitoshe Baba Karobo na Mama Karobo ni mke na mume. Mimi nadhani itakuwa njia nyepesi sana kuupata huu mkojo.
Yaani naona mambo yanazidi kuwa magumu. Yaani tumetoka kwenye machozi, mkojo wa mtu, kojo la mtu. Yaani tunaanzaje kulipata kojo la mtu? Jamani, masharti mengine ni magumu. Yaani yale ya mwanzo nilikuwa naona magumu, lakini haya ya sasa hivi ya afadhali hata yale ya mwanzo kwa kweli.
Nuti, huu sio muda wa kukatishana tamaa. Unatakiwa utoe mawazo, ila kusema sijui kazi ngumu sijui kufanyaje, hilo sio jambo zuri. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa tujue jinsi gani tunapata mkojo wa Makarobo. Na kingine alichoongea mke wangu hapa, naona kama kina mantiki. Inatakiwa tumtumie Baba Karobo tipu hii. Endapo tukimtumia Baba Karobo, kila kitu nahisi kitakuwa sawa. Kwa sababu Baba Karobo na Mama Karobo ni mtu na mke wake, na wanalala chumba kimoja. Kwa hiyo endapo Kibanio ukienda kuongea na Baba Karobo, nahisi kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kupata mikojo yake. Hamna njia nyingine yoyote ile. Mwanzo alitusaidia Zujati kwa sababu tulitumia udhaifu wa fashion. Ila sasa hivi kusema kweli njia iliyobakia ni hiyo. Kwa hiyo tunaomba juu chini Kibanio, kama itawezekana uende kwa kaka yako Baba Karobo ukaongea naye vizuri, yani mwanzie mwanzo mwisho, usimfiche chochote kile. Umwambie uhalisia wote, alafu baadaye sasa tujue atatusaidiaje naye. Kama atakubali itakuwa jambo zuri. Ila ninavyojua Baba Karobo lazima atakubali tu, hawezi kukataa. Kwa sababu jambo hili pia linakusaidia mwenyewe.
Ulichokisema ni sawa kabisa na naungana na nyinyi. Yule mimi ni kaka yangu, na hata hizi changamoto anazopitia sio kwamba anazipenda. Nitakapomfikishia taarifa hizi hawezi kukataa, na mimi ndo ndugu yake pekee ambaye naweza kumwambia kitu chochote akanielewa.
Na atazifurahia sana hizi habari. Ngoja nikamwambie, alafu nina imani kabisa atatusaidia na tutapata kirahisi mkojo wa Mama Karobo.
Safi sana Kibanio.
Hivyo ndio ilivyokuwa Mama Karobo. Mimi siwezi kukudanganya tena, tulienda hadi kwa mganga wote na mganga akatugaia sisi masharti ya sasa hivi ya kupata mkojo wako na vingine nimesahau. Tena mkojo wako akipakazwa Bakarobo, Bakarobo anapona, alafu kipakazwa wewe, wewe unakuwa kipofu shoga yangu. Kweli tena kweli, mimi naambia ukweli, hayo ndio tuliokuwa tumepanga kule.
No. Hivyo umwasikiliza vizuri au tu umeyabeba tu juu juu umeyaleta?
Wewe umenipa kazi mimi na kazi yako nimefanya vile ipasavyo. Hayo ndio yanayojiri kule na mipango yote nimekuletea. Hiyo ndio mipango yao ambayo sasa hivi wanaendelea nayo Makarobo.
Vizuri sana Nuti. Na ndio maana nilikupa hii kazi kwa muda mrefu sana. Japokuwa majibu yamechelewa kufika, lakini bado nakuaminia. Ila tu bado nakuambia kitu kimoja. Naomba ukumbuke hicho kitu ambacho wewe umekisahau. Sio, unaelewa? Kwa sababu utavokumbuka wewe utanipa mimi njia nzuri ya kupangilia majambo yangu yakaenda sawa. Na hakikisha kila njia wanayepanga nenda nao bega kwa bega. Au unasemaje mpenzi wangu Fashion?
Sawa, ni kweli. Ingawa Nukti unachoongea kama vile sijakielewa na sina uhakika sana, lakini sio vibaya. Niseme tu kwamba tunakushukuru au nakushukuru kwa taarifa ambayo umetupa. Kwa hiyo endelea kufanya utafiti ili mradi tupate uhakika kama ni kweli ambacho kinaongeleka. Maanake sipo tayari kuona mpenzi wangu anakuwa kipofu, kwa sababu nampenda sana bibi yangu.
Sawa, nitahakikisha nakuletea taarifa zote ambazo kule zitakazokuwa zinajiri. Sawa. Ila Makarobo, samani, naomba tuongee kidogo pembeni.
Hamna shida. Fashion, nakuja dakika moja.
Okay, poa.
Mama Karobo, hivi unajua kwa nini nimekuita pembeni? Nataka nikusaidie kuhusu mpenzi wako Fasheni. Usichokijua ni kwamba Fasheni ndo anatumika kupata vitu ambavyo tumeagizwa na mganga. Ndani ya vitu ambavyo tulivyoagizwa na mganga ili baba Karobo apone, na machozi yako yalikuwa yanahusika. Huyu Fasheni alidanganywa na Zujat ili aje kwako akudanganye wewe apate machozi yako ampelekee. Na machozi yako tuliyachukua tukaenda kwa mganga. Sasa kinachoniuma zaidi mpaka nakwambia hivi, kuna mateso ambayo yatakukuta baada ya kufanikisha jambo letu. Sasa mimi sitaki. Sasa nakuibia tu siri. Naomba kuwa makini na fashion na vitu ambavyo vinaendelea juu yako. Sasa Fasheni anampenda sana Zujat, ila Zujat hampendi Fasheni. Usimwambie Fasheni kama haya maneno nimeyasema mimi, maana ukimwambia ataenda kumwambia Zujat na kule wataniona mimi msaliti, mipango yetu yote itaharibika.
Ina maana kumbe mpenzi wangu Fasheni ananisaliti kiasi hichi? Unataka kuniambia kumbe yale machozi ambayo alikuwa anajifanya tunafanya kamchezo wa kushindana kulia, kumbe alitumwa na mganga pia? Sitaki kuamini Nu. Nashukuru kwa kazi nzuri Nu. Sitaki kuamini kwamba mpenzi wangu ambaye nilikuwa namwamini, namfanyia kila kitu, huwezi amini, namsaliti baba Karobo kwa sababu yake, kumbe ni msaliti namba moja. Hakuna tabu, tutaonyeshana mimi na yeye nani atakuwa mshindi. Na nakuomba Nu, endelea kunifanyia kazi yangu ipasavyo. Nataka uhakikishe uende step by step, vitu vyote vinakamilika. Basi sawa, naomba ukamilishe mpango uende sawa. Naomba usiniangushe.
Najua sina raha hata kidogo, ila Mungu upo utanipa raha.
Kaka.
Dada.
Be.
Karibu.
Asante.
Mbona leo mapema mapema, kuna nini?
Za hapa kaka.
Salama mama. Karibu bwana. Bora hivyo umekuja dada yangu. Maana hapa mimi ni mtu wa kulala, kuamka, kulala, kuamka. Haya mazingira sijayazoea. Kuna muda hata nikisema labda nikatembee kidogo najigonga kwenye kimti, naumia. Umeona kwa mfano hapa niliumia na hapa niliumia. Unajua kule alipouza kule nilikuwa nimeshazoea mazingira. Kuna wale wanauza kahawa bondeni pale. Nilikuwa naenda wanapiga stori wale wazee na nakunywa kahawa kidogo narudi nyumbani, lakini huko sina hata pa kutembea. Ni mtu wa nyumbani tu. Karibu.
Pole sana kakaangu. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muda sio mrefu unaenda kuona.
Kuona tena?
Ndiyo kaka. Na kilichonileta hapa ni kwamba nilikwambia kwanza kuna mambo nayafuatilia ili tuweze kuweka sawa juu ya macho yako. Sasa ufumbuzi tumeupata. Tulienda kwa wataalamu na wakatuambia kwamba macho yako ni ya kulogwa. Hivyo basi kuna masharti ambayo walitupa. Walituambia tupeleke mate ya fashion ambaye anamsumbua mke wako. Akatuambia konokono, akatuambia njiwa mweupe pamoja na machozi ya mama Karobo.
Vitu vyote hivyo mmeshavipata,
Ndiyo kaka, vyote tumevipata na tumeshavipeleka kwa mganga na ametupatia dawa.
lakini uhakika si ninaona.
Swala la kuona ndio hilo jambo ambalo limenileta kwako. Kuna dawa tumepewa ili tuichanganye tumpake mama Karobo. Na hiyo dawa inatakiwa tuchanganye na mkojo wa mama Karobo. Kwa hiyo mimi na marafiki zangu akina Rahasa na akina Nasra tumepanga tukadiscuss kwamba ili tupate mkojo wa mama Karobo lazima tukutumie wewe kaka, kwa sababu yule ni mke wako. Kwa hiyo kilichonileta kwako kaka, fanya juu chini tuupate mkojo wa mama Karobo, na tutakapoupata yeye atakuwa kipofu na wewe utaenda kuwa mzima, kwa mujibu wa mganga aliyetupa masharti hayo.
Yaani nikupatie mkojo wa mama Karobo. Sikiliza dada, nikwambie, sisi waga tunakojoa ndani na kuna kopo ndani tunakojoaga.
Ndani
Kwa hiyo itabidi nimziwie mtoto asikojoe. Yaani nitegezee tu akojoe tu mama Karobo peke yake, ili asubuhi ukija kesho nikupatie huo mkojo, si ndivyo? Lakini naweza nitajaribu.
useme nitajaribu kaka, sema nitafanya.
Okay dada, nimekuelewa kabisa. Nitafanya.
Haya kaka, naomba nikuache.
Asante. Ubaya ubwela.
Haya sawa, bye.
Dada amenipa kazi ngumu sana. Naogopa kabisa kuchukua mkojo. Pengine Karobo anaweza akaamka akakojoa. Lakini Karobo akirudi kutoka shule, nitamwambia Karobo, mwanangu, leo usidiriki kabisa kukojoa kwenye hili kopo. Mwache akojoe mama Karobo peke yake. Nitakwambia kwa nini nimekwambia hivyo. Kuwa mwelewa mwanangu, sawa? Lakini na je nikisahau kumwambia Karobo itakuwaje? Si anaweza akakojoa? Kesho asubuhi kabla Karobo hajaenda shule, inabidi nimkumbushe, aniamshe kwanza mimi ndipo ajiandae kwenda shule, ili niuwahi mkojo kabla mama Karobo hajaenda kumwaga. Ya hiyo itasaidia. Hii kazi mbona inakuwa ngumu? Okay, ngoja nifanye kama nilivyowaza. Sio kesi. Anyway.
Baba.
Karobo.
Abe baba.
Mwanangu huyo. Umeshatoka shule?
Ndiyo, nimetoka shule.
Hebu njoo kwanza tuongee.
Umechoka sana mwanangu eh?
Amna baba, sijachoka.
Nikasema huyu na hivi alikuwa na siku hajaenda shuleni. Atakuwa kachoka sana. Pole. Hivi hujachapwa fimbo?
Nilivyoenda na shangazi, shangazi alikutana na mwalimu, waliongea, akasema mi niende darasani.
Ah. Kwa hiyo nani umesoma vizuri, umekumbuka masomo eti?
Amna baba, kuna mwalimu mmoja alikuwa ameuliza swali darasani, nikalikosa, nikachapwa.
Eh. Ah, umechapwa kwa sababu ya kukosa swali. Ah, kuchapwa lazima kwa sababu gani? Si una siku hujaenda darasani mwanangu. Kwa hiyo si binadamu tuliumbwa na akili za kukumbuka na kusahau. Lakini usijali. Si umejifunza eh?
Ndio.
Usijali mwanangu, pole. Ah, nenda kabadilishe nguo leo, yule mchaluko ametupikia mapema akaondoka zake. Kuna chakula pale. Badilisha nguo eh?
Haya.
Niache! Fasheni. Nakuchukia sana we mwanaume. Nakuchukia kupita maelezo. Alafu siamini kwa ulichonifanyia. Hivi nikupendeje? Nikupende mara ngapi? Mangapi nimeyafanya kwa baba Karobo? Dhambi kibao nimemfanyia kwa sababu yako. Nimemsaliti mara kibao kwa sababu yako. Kumbe wewe sio mwanaume, wewe ni nyoka, haufai hata kwa kumangia. Kumbe wewe sio mwanaume, wewe ni nyoka, haufai hata kwa kumangia Fasheni.
Loi, what's wrong? Mbona sikuelewi? Kwani kuna shida gani?
Ah, unielewi? Unajifanya unielewi yote unayoyafanya. Eti unajifanya hujui. Fasheni, kumbuka nilikuwa nakupenda sana na bado naendelea kukupenda, lakini ukustahili kunifanyia kitu ambacho hicho umenifanyia. Wewe mwanaume wa aina gani wewe? Mwanaume unakuwa kigeugeu, mwanaume unakuwa msaliti. Kuna mwanaume wa hivyo? Mwanaume unapendwa upendeki. Hivi ulikuwa unataka mimi nifanyaje?
Loi, unajua mimi sikuelewi kitu chochote unachoongea. Kwani shida nini? Hebu jaribu kunielekeza basi nikuelewe. Maana unaongea tu. Shida nini kwani? Kuna tatizo gani?
Unielewi? Okay, fine. Sikia nikwambie. Upumbavu wako wote uliofanya, ujinga wako wote uliofanya, nishausikia na nishaupata. Kwa taarifa yako, mimi ni Loi. Mimi sio mpumbavu kama unavyonichukulia. Mimi sio mjinga kama unavyonichukulia. Huo upumbavu wafanyie wao wajinga wenzio au wapumbavu wenzio. Na wao uchawi wenu unaenda unakuja kwangu mimi unaifanya wao mpenzi wangu Loi tushindane machozi ya kulia kama unanipenda kweli. Kumbe ni uchawi tu mkubwa ambao unaoendekeza wewe. Kwa hiyo machozi yangu mimi kuyapeleka kwa mganga ikusaidia nini? Au mimi wakinizuru itakusaidia nini? Mwanaume sikupendi wewe.
Loi.
Nakuchukia! I hate you! Sikupendi hata kidogo.
Loi, calm down basi. Mbona sikuelewi?
Sikupendi. Na kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu.
Kuna vitu Loi, kuna vitu vingine vya kuzungumza. Unakuja umepanic moja kwa moja. Yaani uniambii kitu chochote bwana, kuna moja mbili tatu.
Sikuelewi. Siwezi nikakuelewa kwa kitu chochote. Kwa hili ulilofanya ni ngumu sana kukusamehe, hata kama nilikuwa nakupenda. Yaani kuanzia leo nakutoa moyoni mwangu. Sitaki kuwa na mwanaume kama wewe. Mwanaume
Loi.
niache.
Sasa hapa Loi mimi nimemkosa kitu gani? Mbona kama sielewi? Mara machozi au Zujati kaenda kuharibu jamani, mbona mimi kila ninachofanya mimi kinavurugika? Ina maana Loi ndio nimeshamkosa? Hapana. Hapana.
Du. Udugu, unajua nini? Juzi nilikuwa zangu nyumbani nafagia. Akaja Fasheni.
Huyo tena.
Hasa alivyokuja, si unajua mimi na yule sasa hivi hata hivi. Tangia hivyo anza kutuletea maneno maneno yake ya shomba kijinga jinga, nikamkataa. Hasa juzi kaja na mada mpya.
Mada gani tena hiyo? Yule naye shi story yule.
Tulia. Tulia mama nikumalizie. Kaja anasema hivi, "Oh,
Mimi Zujati simuelewi sasa hivi, kwa hiyo naona anadanganya, anipendi, anataka kunitumia kwenye mambo yake. Nikamwambia kwa hiyo anatakaje? Akanambia kwamba mimi na wewe tumsaidie kumchunguza Zujati mama. Yaani tumchunguze mambo yake A to Z. Kisha tukamwambia upo kubwa kuliko lengine, hatufanyi bure. Anatulipa kwa madai yake lakini.
Yule naye mgaigai yule, sengine anasema tulipa kumbe hatulipi. Yule naye mshenzi yule. Ila kwa vile tunafuata hela shogangu, twende.
Sasa kwani shida iko wapi? Yaani tukifika pale tunaenda kumwambia tunachomwambia, tumwambie mpaka toe hela. Unajua unanielewa?
Ila wewe si hujaongea naye mambo ya hela pale.
Hela nimeongea naye ila hatujakubaliana bei gani. Kwa hiyo kama fresh wewe niambie tu.
Ya, kama hela ipo shogangu, ila situletee ugaigai shogangu. Unanijua mi kwa hela.
Wewe naye.
Yaani wewe ongea naye tu vizuri.
Wewe twende tutaongea naye wote.
Ilo anakuachia wewe kwa sababu najua mimi ninavyopenda hela. Kwanza sitomuelewa.
Ila wewe tuachane na wewe.
Tuongee stori.
Bibi wako yuko wapi mumeo?
Kundule na yani yule mwanaume ameenda kwanza kukaa kwenye tiba, sijui tiba za miezi 6 sijui 12 mpaka apone ndo atarudi. Sio je na ajikojolea na tia aibu mume wangu.
Kwa hiyo ina maana mume wako da, ila pole. Pole shoga yangu.
Stori hizo kwanza tuziache kwanza. Tuongee stori zingine.
Da.
Ina maana kwamba huo mkojo nikimpa dada nitarudi kuona, lakini nitaupataje mkojo ambao ni pure mkojo wa Mama Karobo, hali ya kuwa hilo kopo la umo ndani nakojoa mimi, anakojoa mwanangu Karobo, anakojoa na mama yake. Je, nikiuchukua mkojo kumbe Karobo alikojoa na yeye ndani yake, mwanangu na yeye awe kipofu? Haiwezekani. Nitafanyaje ili upate pure mkojo wa Mama Karobo? Mbona hii kazi itakuwa ngumu sana. Anyway, sio kesi. Nitafanya. Nitajaribu kuzuia mwanangu asikojoe wala mimi nisikojoe. Kikojoe tu hichi kishetani peke yake. Au ili kopo nilioshe? Nitalioshaje? Mikono yangu itanuka pe, sitaki.
Baba Karobo anajifanya mjanja sana sasa hivi. Anashirikiana na dada yake kisirisiri ili waweze kuniangamiza mimi. Hapana, sitoruhusu litokee hili. Lazima na mimi nijitahidi niwawahi kabla hawajaniwahi. Hebu ngoja kwanza niende kwenye mihangaiko yangu. Nikirudi nitajua nini cha kufanya. Jamani, mkojo umenibana. Singakojole wapi afu sijaukojua vichochoroni hata siku moja. Lakini kwa kojo hili, leo utu utanitoka leo. Leo naenda chochoroni kukojoa mapema tu. Hapana.
Makarobo,
Naam, Makarobo.
ndio, usijali, nitakusaidia kupata mkojo wa Makarobo ili nikupatie umpatie Kibanio aweze kusaidia upone macho yako.
Sawa. Kama utanisaidia itakuwa vizuri. Maana kuna muda nawaza naweza nikauchukua mkojo huo, kumbe umechanganyikana na mwanangu Karobo, nisije nikamponza mwanangu. Kama utanisaidia takushukuru sana. Asante sana Makarobo. Ni chumu basi.
Kwa heri.
Nimekumisi Makarobo. Ameenda. Ila bora anisaidie. Maana mimi peke yangu kupata mkojo ambao ni pure Makarobo sitoweza. Sijui atanisaidia vipi. Ngoja tuone.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.